Kama wilaya, cha kwanza hatutaki kukurupuka. Tunatumia muda mwingi sana kujiridhisha, kupata taarifa, alafu na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Na tumeshiriki sana kwenye hizo operation. Binafsi nimetembea kwa miguu mchana, usiku. Kwa hiyo naelewa maeneo mengi, naelewa shida zilizopo, najua mmomonyoko jinsi ambavyo upo kwenye maeneo yetu. Na kama ambavyo nimesema awali, haiwezi hata kidogo ikawa jukumu la mtu mmoja. Lazima ni la kwetu, na wakati sio mwingine, wakati ni huu kwa sisi sote kwa pamoja tusimame, tuchukue hatua dhidi ya mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu. Na tunamshukuru sana Mungu, viongozi wetu, Mheshimiwa Rais ni ajenda yake, ndio maana kila akisimama anazungumzia hiyo. Na kwa rais akisimama tu akasema tuna mmomonyoko wa maadili, wazazi, viongozi wa dini na wasaidizi wangu, chukueni hatua. Ni statement kubwa sana kwa kiongozi wa nchi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kusimama pamoja, kutembea na kukimbia kuhakikisha tunabadilisha hilo wimbi lisilokuwa na hofu ya Mungu, lisilokuwa na hofu ya sheria, lisilojali mila na desturi na tamaduni zetu, sisi kama Waafrika, sisi kama Watanzania na Wanakinondoni. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, jitihada hizi sio za kuishia hapa, lazima tuendelee nazo. Hatuwezi tukafanya kikao hiki kizuri chenye hoja nzuri ambazo zimeelezewa alafu tukatoka hapa pasiwe na mwendelezo. Lazima tuendelee na tuseme kuna jitihada ambapo tuliendelea nazo, na nafikiri wengi mmekuwa mashahidi. Ukienda pale Mwananyamala tulichukua hatua fulani hivi ambayo kwa kweli ilikuwa ni uthubutu kwa kiasi chake, kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa limeharibika kwa miaka mingi. Ukienda pale Uwanja Fisi Tandale pia ilikuwa ni tabu kubwa, lakini tukasema tuguseguse, tuchukue hatua. Na juzi wiki hii, nafikiri ilikuwa ni Jumatatu, tulienda hapo Msasani katika mtaa ule wa Mikoroshini tukachukua hatua pia. Kwa hiyo tunaendelea kama serikali kufanya enforcement, lakini pia kwa macho ya kisheria kama ambavyo mwendesha mashtaka amezungumza. Tuna mashoga ambao wamekamatwa, wako kesi zinaendelea mahakamani. Tunashukuru sana wenzetu wa mahakama na ofisi ya mwendesha mashtaka. Lakini pia tuna hizo nyumba ambazo zimekuwa zikitumika kama madanguro, yaani tuseme ni madanguro, hizo nazo tunatamani sheria ichukue mkondo wake, tutaifishe, tuweke ofisi za mitaa, tushauri ijengwe kanisa hapo, tushauri ijengwe msikiti, tushauri ijengwe kituo cha afya kwenye hayo maeneo badala ya kuwa ni madanguro. Na katika hili hatutapepesa macho hata kidogo. Tunataka sheria ichukue mkondo wake. By the time hakimu atasema tu hapa pametaifishwa, kesho yake sisi tunaenda hapo na kwa hatua zingine zitaendelea. Kwa hiyo niombe sana, kikao chetu hiki hakiwezi kuwa hata kidogo kuwa ni kilio ya samaki machozi yaenda na maji. Tutasimama kuhakikisha kama sio kukomesha kabisa kabisa, basi tutahakikisha maadili yanarudi kwenye wilaya yetu hii ya Kinondoni. Kwa hiyo niwaombe ushirikiano huu uweze kuendelea. Na kwa maana hiyo sasa, wote tukubaliane mambo ya msingi na tuweke maazimio na mikakati namna sasa ya kwenda nayo mbele. Na kwenye hiyo tukubaliane sote hapa kwamba tuna tatizo kama wote ambao, na hii nimenoti kutoka kwetu sote, tuna tatizo la mmomonyoko wa maadili unaochukua sura za aina mbalimbali kwenye jamii yetu. Hiyo lazima tuadmit kwamba tunayo tatizo, lakini pia tukubaliane kwamba jitihada za kuimarisha na kuboresha kurudi kwenye miiko na maadili ya kwetu haliwezi ikawa jukumu la mtu mmoja, ni la sisi wote tulioko hapa na ambao hawako hapa, lakini kila mtu ana wajibu kuhakikisha anakuwa sehemu ya kuimarisha maadili kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tukikubaliana haya mambo mawili, sasa tuende kwenye mikakati ambayo yatasomeka kama maazimio. Kitu gani tunaenda tukifanye baada ya hapo, ili tusiache sasa jitihada hizi na mawazo haya mazuri yakawa yanahengi. Lazima tuendelee pamoja kwa umoja wetu wote, kwa sababu kila mmoja ana sehemu ya kufanya ili tuweze kutokomeza Mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu. Nimkaribishe dada yetu Josephine atusomee maazimio ya kikao hiki na mikakati, alafu tuiweke vizuri hapa, alafu tuone namna nzuri sasa ya kwenda kwenye utekelezaji wa hayo maazimio. Karibu.